Mheshimiwa Jokate ameyasema hayo alipofanya ziara katika bandari ya Tanga leo Mei 5, 2023. Akieleza lengo la ziara hiyo, Mheshimiwa Jokate amesema kutokana na uwepo wa wakulima wa zao la mkonge na wawekezaji wa zao hilo katika wilaya ya Korogwe, wameamua kwenda kujifunza ili waweze kuhamasisha wawekezaji hao kutumia bandari hiyo kusafirishia mizigo yao badala ya bandari ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba uwekezaji mkubwa umefanyika zaidi ya bilioni 400 kwenye bandari yetu hii, na tumetoka na kitu kizuri kwamba tunaweza sasa kutengeneza block yetu ili wafanyabiashara wanaofanya biashara ya mkonge wanufaike na uwekezaji mkubwa uliofanyika kimkakati kwenye bandari yetu ya Tanga. Na wao wame raise concerns zao na zimechukuliwa hapa, na kikubwa ni kutangaza bandari ya Tanga, kutangaza zao la mkonge, lakini kufanya ile zao sasa liwe na tija zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko kazini, na sisi tumepata fursa hii ya kutembelea hii bandari, na wadau wetu wa mkonge wamepata pia fursa ya kuona jinsi gani sasa tunaweza kuitumia hii bandari kusafirisha zao la mkonge. Na lengo letu pia ni kusafirisha zao hili, sio fiber tu, lakini hata zile bidhaa zinazotokana na mnyororo wa thamani wa mkonge.
Akitoa tathmini ya utanuzi wa bandari, meneja wa TPA Tanga Ndugu Masudi Athumani Mrisho sema ikiwa wawekezaji wa zao la mkonge watatumia bandari hiyo, basi inaweza kuingizia serikali mapato kwa kiwango kikubwa.
Tunawaahidi sasa, baada ya maboresho haya yaliyofanyika katika bandari yetu ya Tanga, bandari yetu mpaka sasa imefikia asilimia 99.6, kwa maana imebakia 0.4 kukamilika kabisa. Sasa hivi wadau wetu kama kupitia kwa mkuu wa wilaya alichozungumza kwamba anawashawishi wazalishaji wote wa zao la mkonge au katani kupitia bandari yetu ya Tanga, basi wapitie waje kutumia bandari yetu hii. Bandari yetu imewekeza fedha nyingi, bilioni 429.1. Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha hizo, jamani, ni fedha nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tutumie bandari yetu ya Tanga.
Ndugu Tobias Nungu, mwenyekiti wa CCM Korogwe mjini, pamoja na diwani wa kata ya Mashewa wamesema.
Lakini kubwa zaidi tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya uwekezaji aliyoweka kwenye bandari ya Tanga zaidi ya bilioni 450 ambazo zimewekezwa kwa ajili ya kuongeza ufanisi na utendaji katika bandari ya Tanga. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe tumekuja pamoja na wadau mbalimbali wanaotumia bandari kuangalia uwezekano wa kutumia bandari ya Tanga ili tuweze kupata mafanikio na kutumia fursa ambayo imeletwa na Mama Samia kwa ajili ya kuendelea kuinua uchumi na vipato vya watu wa Korogwe. Tunajua kabisa Korogwe ni kitovu cha uzalishaji wa mkonge na wamekuwa wakisafirisha mkonge wao kupitia bandari ya Dar es Salaam, lakini sasa kwa sababu milango imefunguliwa kwa eneo la Tanga, sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeona ni vyema kuja na wadau mbalimbali kuja kuangalia fursa zilizopo ili wananchi wetu waweze kutumia bandari ya Tanga.
Halmashauri zetu ili ziendelee lazima ziwe na mapato. Bila mapato halmashauri haziwezi kwenda. Lakini mashamba haya matano, hizi AMCOS tano zina jumla ya mashamba kama 10 kwenye wilaya yetu ya Korogwe. Lakini kama vile haitoshi, mkuu wa mkoa wa Tanga alitushauri tuongeze uzalishaji kutoka tani 30,000 mpaka tani 120,000. Kwa sisi tumeenda kuwashawishi wakulima kule katika vijiji vyetu.
Akizungumza kwa niaba ya wawekezaji wengine, mmiliki wa mashamba ya mkonge pamoja na kiwanda cha mkonge wilayani Korogwe, ndugu Dennis Luhinda amesema yeye hutumia bandari ya Tanga kwa zaidi ya asilimia 80.
Ambavyo sisi kama wanufaika wakubwa wa bandari ya Tanga, kwa vile tunapitishia mizigo yetu kwa wingi kupitia bandari hii, tunaweza kuona namna ambavyo uwekezaji kupitia serikali yetu umeweza kufanya upanuzi mkubwa na uwekezaji mkubwa katika bandari yetu ya Tanga. Naamini itakuwa ni chachu, lakini sisi vile vile kama wawekezaji tunazidi kutoa commitment kwamba tutaendelea kuwekeza kwenye zao. Tumeanza uwekezaji kuanzia shambani, lakini vile vile tumeenda mpaka kiwandani, ambapo tunaamini kupitia bandari yetu hii tutaanza kuexport mizigo yetu ambayo inaongeza thamani.